Timu zote mbili zinatoka uwanjani na timu zote mbili zinaonekana zikiwa na mabadiliko ya wachezaji kwa kiasi, na wamepata sare kunako michezo mitano. Dodoma Jiji, watoto kutokea Dodoma kule makao makuu ya nchi, wapo nafasi ya 4 kunako msimamo wa ligi kuu ya kabumbu, na wamecheza michezo 7, ushindi katika michezo mitatu. Hili ni jopo la waamuzi. Martin Sanya kutokea Morogoro amepewa dhamana ya kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu, watatu wakimsaidia. Mezani yuko pale Joakim Mwakamba. Mfumo ambao anakwenda kuutumia wagonga nyundo koma kumwanya ni 4-4-2. Kocha mkuu akiongoza kikosi. Mabadiliko ni kwa mlinda mlango ambaye leo anakwenda kuanza, kionekana kunako safu ya kushambulia pale mbele, Paul John Nonga. Hawa ni Dodoma Jiji FC kama ilivyokuwa ada. Saif Abdullah Karie yuko kwenye safu ya kushambulia pale mbele, yuko pia na Anwari Jabir Muhajir, na leo amepewa tena dhamana ya kutafsiri mchezo huu, nini kinakwenda kutokea. Firimbi ya mwamuzi Sanya Martin inapulizwa karibu sana kunako dimba la Sokoine, mchezo nambari 61 kunako kalenda ya bodi ya ligi na shirikisho la kabumbu Tanzania Bara. Mchezo mzuri kweli kweli, mchezo mgumu. Mbeya City koma kumwanya wanajaribu kuondoka tena sasa. Abdulaziz cheza mpira uzuri, piga kijishuti kile moja kwa moja mikononi mwa mlinda mlango. Hakuna timu ambayo imeruhusu haya. Saif Abdullah Karia ametanguliziwa mpira ule kauzuri kweli kweli, mlinzi wakati kwenda kujiweka rehani.
Moja kati ya walinzi ambao wamekuwa na faida kubwa sana katika kikosi cha Mbeya City, Samson Madeleke.
Fasi Eliud Ambokile ameutenga mpira na kucheza Paul John Nonga. Paul Nonga bado weka cross majanga ndani kule, tia utosi mpira ule umekwenda namna gani, kwenda nje ya lango. Zitatupa maamuzi, weka kona ndani ile sasa, anacheza uzuri mlinda mlango, kiupaka mafuta mpira na unakwenda moja kwa moja nje ule. Ni Dodoma Jiji FC jaribu kuondoka sasa, weka cross ndani ile, imevuka namna gani na kosa muunganishaji. Saif Abdullah Karie kwenye utulivu mzuri kweli kweli, weka cross ndani sasa, alishajenga kibanda mapema Jamal Sudi Mtegeta. Mpira wa adhabu sasa wanakwenda kucheza vijana wa Dodoma Jiji, nyuza cross ndani ile, haujaondoka sawa sawa, cheza uzuri sana Mpoki Mwakinyuke, moja kati ya wachezaji waandamizi kwa sasa. Anawahi mpira bado uko ndani ya dimba ule, kujaribu kucheza Suleiman Ibrahim, ingiza ndani kule. Hussein Salum Masalanga anakuwa kwanza kwenda kucheza mpira. Ibrahim yuko nyuma ya mpira, ingiza kona ndani ile, anacheza unaondoshwa. Saif Abdullah poteza mpira. Sasa unaongezewa mwendo, nafasi kwa upande, ingiza ndani kwa uzuri sana mlinda mlango kwenda kumeza ule mpira moja kwa moja, na mpira umefika barabara ambo. Haya, wao wantereza ule, tandika ile, babatiza ule mpira tena, yuko chini mbwana Khamis Kibacha, na kwa nguvu ya mpira ambao alikwenda ikampiga katika eneo nyeti sana.
Na hiyo ndivyo ilivyokuwa. Ulipigwa mpira mmoja ambapo Pojo Nonga wakati alikutana nayo Richardson Ng'ondia aliweka ile kamgonga kwenye eneo nyeti.
Tikitaka. Jamal Sudi Mtegeta ingiza mpira ndani, namna gani utulivu umekosekana. Anwari Jabir Muhajir bado wameshawiba mpira tena, vijana wa Mbeya City, andika bakora ile ile kama alikwenda akampa nafasi ya kuning'inia tu mlinda mlango. Ng'ondia weka kona ndani ile, inachezwa na kichwa namna gani hapa, kosa nafasi ya wazi Paul John Nonga, inakuwa ni kona pacha. Richardson Ng'ondia kwenye mpira wa kona tena, ingiza kona ndani ile sasa, inacheza na kichwa, inakosa macho sawa sawa, inakwenda nje ya lango, inakuwa ni mpira wa faida. Ama goal kick kwa upande wa
Hao mashabiki wa Mbeya City akiwa na anikiza piga munda ile akiwa anaendelea kuiandikiza. Shabiki wachache sana ambao wamejitokeza kushuhudia mtanange huu. Hao ni mashabiki wa Dodoma Jiji, wamesafiri kutoka Dodoma kule mpaka katika ardhi ya jiji la Mbeya kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu.
Saif Abdullah Rashid Karie. Mtambalizi uzuri kweli kweli, Jamal Sudi Mtegeta cross ndani ile, nafasi kwa upande wa Dodoma Jiji bado wajipanga tena uzuri kwenda kutibua mpango ule. Kenneth Kunambi, utakuwa ni mpira wa faida bado kwa upande wa Mbeya City. Ingiza cross ndani, namna gani imekwenda nje ya lango. Kwa tena anapigwa mtu tobo hapa, maridadi mno, amepiga pasi mtambalizo ya kitambaa mithili ya nyoka. Eliud Ambokile nyunyiza cross ndani, kuna cheza uzuri sana mlinda mlango.
Kutosha.
Haya, mpira wa adhabu ile sasa, nyunyiza cross ndani ile, inacheza uzuri na mlinda mlango.
Simama imara kwelikweli kwenda kucheza ule mpira.
Sana viazi.
Tambariza mpira ndani kuna nafasi hiyo. Jabir namna gani mpira unachagua kwenda nje ya lango. Wanashambuliana kwa kupokezana kama kuimba vile. Ameunao ule mpira kwa tafsiri ya mwamuzi wakati Salmin Idi Hoza. Alafu anashangaa yale maamuzi ambayo mwamuzi ameyafanya.
Kama kipimo kinakaa vizuri.
Mlinda mlango akijaribu kupanga panga ukuta wake, anamwambia sogeni zaidi upande wangu wa kushoto, kulia niachieni mie. Na chanja ile Aziz paka mafuta ule mpira mlinda mlango. Aziz Andabwile alikwenda akakunguta shuti lile. Ibrahim Selemani chanja kona ndani ile inachezwa, inakwenda kuzaa kwenye kamba moja kwa moja, imezama kwenye kamba. Ibrahim Selemani kona yake inafikia mikononi mwa mlinda mlango na inamgonga moja kwa moja, inazama katika kimia ikiwatanguliza wanakoma kumwanya Mbeya City. Mazabibu wanaambiwa namna ya kulima zabibu ni hivi, wamejichanganya wenyewe. Mlinda mlango alikuwa anakwenda kucheza ule mpira, Salmin Idi Hoza yeye na mlinda mlango mawasiliano yalikuwa butu. Sheikh Abdallah Rahim ndiyo goalkeeper wa Hakiba. Ahmad Shauki aliwahi kusema kwamba hali halisi inasema kweli zaidi kuliko mtu kuongeza chochote. Hali halisi ya mlinda mlango inaonekana ikisema kweli mno, kwa maana ya ameshindwa kuendelea na mtanange huu.
Naam.
Ole, jikaze. Hii ndiyo tafsiri halisi ya mchezo wa mpira wa miguu, ni mchezo wa wanaume. Huyu bwana alikuwa ametulia benchini. Haruki Richardson Ngondia, Richi Ngondia, cheza uzuri natoka, anaukamata tena. Unamsifu Richardson Ngondia. Jamal Sudi Mtegeta, Hoza cheza na mtoka, anaikamata tena, bado anakwenda kuumeza mpira moja kwa moja ule.
Na timu
Naam. Firimbi ya Martin Nsanye inapulizwa kuna dimba la Sokoine hapo Mbeya, mchezo nambari 61 kuna kalenda ya bodi ya ligi na shirikisho la kabumbu Tanzania bara.
Katika mchezo huu, hii ikiwa ni kipindi cha pili, Mbeya City dhidi ya wageni wa Dodoma Jiji.
Sokoine Mbeya, mchezo wa ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara, Mbeya City dhidi ya Dodoma Jiji. Mvua bado inanyesha, weka kona ndani kule, inachezwa na kichwa, anaondosha kusogezwa mwendo, bado anajipanga taratibu tena, nyunyiza mpira wa mabatizo ule. Mwamuzi anasema ni kona pacha, kama sio kona doto tu kwenda kucheza mpira ule wa kona sasa. Babani kiza kona ndani kule sasa, inachezwa na kichwa, bado hajaondoka sawa sawa, kwenda kucheza acrobatic tic tac ile. Seif Abdullah Kriye chanja mpira mzuri mrefu ndani huku sasa. Haya, ka uzuri kweli kweli, unamtoka na ukamata tena mlinda mlango akiugulia maumivu, kitafsiri kwamba ameumia kwenye mkono wake.
alionekana kupata dhoruba kana kuugulia maumivu wakati anakwenda kucheza ule mpira. Yuko chini bado mlinda mlango Ibrahim Isaka.
Ibrahim Shaka kwenye jaribio la kucheza ule mpira anaugulia maumivu kwenye mkono wake. Ulikuwa ni mpira wa 50 kwa 50 kati yake na Anwari Jabir Muhajir aliyekwenda moja kwa moja miguuni mikononi mwa mlinda mlango, lakini kwenye harakati za kucheza ule mpira hakudhamiria kuyafanya madhambi. Pambana kwelikweli vijana wa Dodoma, babatizo ule mpira, tia kwenye gamba Anwari Jabir Muhajir, weka cross ndani na namna gani ule mpira umezunguka nje. 19 kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo atakaa kuna nafasi ya tatu, itaangalia uwiano wa mabao ya kufunga na kufungwa, nani awe wa kwanza. Chanja mpira mrefu juu, anaukamata uzuri mlinda mlango na kwenda kurusha mpira wao tena, gonga kichwa ule mpira moja kwa moja mikononi mwa mlinda mlango, anamwambia tulia, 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 ikiwa na mikogo. Jamal Sudi Mtegeta yuko nyuma ya mpira, nyunyiza mpira mrefu juu huku, tia mpira kichwa ule namna gani, unakosa mwelekeo, unakwenda nje ya lango la mpira. Oh! Ilikuwa nafasi nzuri mno ambayo wanaipata hapa kweli kweli, wanagombana wenyewe, ukanyunyizwa uzuri mno, akajitwisha ule mpira kwenye lango lao. Mabadiliko yanaonekana kufanyika kwa upande wa Dodoma Jiji. Emmanuel Martin Manuel Martin Omari Kanyoro ndo ambaye ametoka, nafasi yake imechukuliwa na Manuel Martin. Wakati huo pia namuona Justin Omari Bilali. Haya, tia kwenye defense ule mpira. Baba Paroko anautenga upande wa pili, tandika shuti na kwenda nje ya lango. Amenyanyuliwa benchini. Bila shaka kuna mabadiliko kwa Mbeya City, anakwenda nje. Eliud Ambokile amenyanyuliwa benchini. Bila shaka kuna mabadiliko kwa Mbeya City, anakwenda nje. Eliud Ambokile, nafasi yake inachukuliwa na Frank Ikobela. Nambo Eliud Ambokile, kazi ambayo ameifanya kwa takriban dakika 70 za mchezo imetosha. Na Martin Sanya anamwambia tokea hata hapa karibu. Sasa kwenda kucheza mpira wa kona. Niza kona ndani, chezwa na kichwa, naondoshwa katika eneo la hatari la Dodoma Jiji. John Nonga mwite Baba Paroko anautenga mpira uzuri nje ya kisanduku. Nyinyiza mpira mrefu ndani, unakwenda nje ule mpira. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba mpira ule uliguswa na ambavyo alikuwa anapiga.
Build up nzuri ya mashambulizi ambayo anaitengeneza Mbeya City.
Nyinyiza kona nzuri ndani kule, anachezwa na kichwa kwenda kuondoshwa, bado tena weka cross dongo ndani kule kwenda kuondosha mpira katika eneo la hatari. Nyunyiza mpira mzuri ndani, unachezwa na kichwa na mlinzi wa kati. Shuti la Salmini Idi Hoza limekosa macho, limekwenda nje ya lango.
Amesababisha aliyefunga mlinda mlango.
Amesababisha bao. Mashabiki wa Mbeya City inaonekana kuanikiza nikiza Kigoma kile, lakini naona kwenye mashabiki wa Mbeya City kuna mashabiki wamevaa jezi mbalimbali, ikiwemo jezi ya Simba pamoja na jezi ya Aston Villa, watani wa jadi.
Naam. Villa
Nyunyiza kona ndani ile kwa uzuri sana Jamal Sudi Mtegeta. Kwa hiyo kuepuka usumbufu, wewe pia tukisimbuzi chako mapema ili mambo yaende. Adhambi ya tafsiri ya mwamuzi, kibendera kimetikiswa,
kana alifanyiwa disturbance Frank Ikobela na
ameumia kweli. Baadaye pengine director kama itampendeza anaweza akatuletea picha na wewe mtazamaji uone. Umechanjwa mpira mrefu juu huku sasa umempenya ule nafasi kwa Frank Ikobela. Weka cross tijingale, ni bao la pili kwa Mbeya City. Wagonga nyundo wanaandika bao la pili. Frank Ikobela, what a touch! A man in the space, the ball in the space, the ball on the net. Mpira umekwama kwenye kimia, unaamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki wa Mbeya City. Pasi moja matata kweli kweli, cross elekezi ukampita mlinzi Abubakar Mfaume Ngalema. Frank Ikobela ametumia biriji ile kupima, akaupiga mpira mtambarizo wa chini chini, unamkuta Baba Paroko. Oh, Paul John Nonga anamwambia dole, mwanangu, umefanya vile ambavyo ulipaswa kufanza.
Abubakar Ngalema ya kuondosha ule mpira ambao ilikuwa ni faida kubwa kwa Frank Hamisi Ikobela ambaye alikwenda kumchungulia Paul John Nonga baba Paroko, roho ya Jackie, anausukumiza mpira taratibu na kumwacha mlinda mlango Sheikh Abdalla Rahim asijue cha kufanya. Anapachika bao lake la tatu msimu huu akiwa na kikosi cha Mbeya City. Paul John Nonga.
Tapu ni maana sana, kadi ya njano anakwenda kupatiwa mlinda mlango wa upande wa Mbeya City Rahim. Haya, mpira wa adhabu sasa, weka ndani, babatiza kwenye ukuta ule, kwenda nje, bado mpira uko ndani ya dimba.
Mwalimu kama angaambia muda umeisha.
Hassan Nasser Maulid kwenye mpira wa adhabu sasa, tu anatoka kuzaa nini? Haya, eneo hili hili ulipigwa kona ikaenda ikajaa wavuni baada ya kumchanganya mlinda mlango Hussein Salum Masalanga. Hii inaweza ikawa ni nusu kona. Hassan Nasser Maulid ingiza ndani kwa chezo na kichwa uzuri kweli kweli, na yule yule Baba Paroko ambaye alitakiwa kutoka. Imesukumwa mpira mbele sasa, ametengewa Kenneth Kunambi, madhambi yale, na inakuwa ni kadi ya njano bila ya ajizi. Hapa hupaswi kupepesa macho wala kutikisa masikio. Hoja Nonga, kibao kimeshamwita kile.
Ndicho ambacho wanaonekana wakikizungumza wachezaji wa Dodoma Jiji. Unatoka alafu unapoteza poteza muda. Frank Ikobela naye joto limepanda. Wachezaji wa Dodoma Jiji kama hawaelewi elewi hivi. Dakika 4 zimeongezwa hapa, na kama zimeongezwa dakika 4 basi za kuhesabu zimeshapita. Angalia kilichotokea. Manuel Joseph Martin, ni dhahiri alikuwa ni madhambi ambayo ameyafanya kwa Kenneth Kunambi, na mwamuzi alishaamua kwamba ni madhambi.
Aliinua ule mguu dhahiri.
Sasa sielewi kwa nini wachezaji wanapandisha mori ile ama morali. Cheza uzuri sana mlinda mlango Rahim Abdullah. Firimbi ya mwamuzi imepulizwa Martin Sanya, ikiashiria safari dakika 45 za kipindi cha pili imemalizika. Inatufikisha tama dakika 90. Amekuwa na furaha kweli kweli goalkeeper nambari 2 Mbeya City 2 Dodoma Jiji 0.